Wadau mbalimbali wanaojishughulisha na afya upande wa wazee kutoka mikoa 12 nchini wamekutana Morogoro kwenye mkutano mkuu wa mwaka kujadili namna bora ya kuwasaidia wazee wenye umri wa kuanzia miaka 60 ili wapate kwa urahisi huduma za afya bure popote walipo. Robert Mayungu alikuwepo kwenye mkutano huo.
Katika kujua kama wazee wanapewa huduma za kiafya bure kama sera isemavyo, nimezungumza na baadhi ya wazee waliohudhuria mkutano huo.
Kuna swala la madawa, kuna swala la vitambulisho. Sasa swala la madawa mara nyingi unakuta hata tunapokwenda hospitali, kwa sababu sera imesema kwamba wazee watatibiwa bure, na kwa kweli kitaifa wanaliimba, wanaliagiza, lakini in reality tukienda katika mahospitali hilo swala tunalisema tu, linasemwa tu, lakini halijatekelezwa rasmi.
Kutokana na mikutano hiyo, yapi ni mafanikio ambayo tayari yameshafikiwa ya kuwasaidia wazee hapa nchini, huku Dr. Athumani Pembe kutoka TAMISEMI akibainisha ni kwa nini wazee wengi wamekuwa hawapati huduma za kiafya bure.
Kuna tatizo la kuuisha mwongozo wa dawa na matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya na kada ambazo zipo katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma za afya. Kwa mfano, kwa mujibu wa mwongozo ule, kuna dawa ambazo zinapaswa zitolewe katika ngazi ya zahanati, zipo ambazo zinapaswa zitolewe katika ngazi ya vituo vya afya, na zipo ambazo zinapaswa zitolewe katika ngazi ya hospitali na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa hivi serikali tumefanya maboresho makubwa ya vituo vyetu. Kwa hiyo utakuta kwenye kituo cha afya yupo daktari ambaye ni medical doctor, yupo kule. Lakini pengine kwa mujibu wa miongozo iliyopo, kituo kile hakiruhusu kutolewa kwa dawa fulani fulani, hususan zile zenye magonjwa sugu ambao ndio magonjwa yanayowasumbua wazee. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la miongozo.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.